I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I didn't mean to do it.
Toka hapa.
I'm sorry.
Bro,
I'm
Eh?
si anakuomba msamaha.
sorry.
Atoke, atoke aende.
I'm sorry.
Eh?
I'm sorry, please. I'm sorry. I'm sorry to keep secrets from you. I'm sorry. Okay.
Hmm?
I'm sorry. I'm so sorry. I'm sorry.
Bro, umemsamea?
Please. I'm sorry.
I need my time.
You can ask your dad if
Hello, hello guys, manze, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kinywa tunafanya guys man. So guys, leo niko na Amina, alafu pia niko na Justin hapa hivi. So ile siku unajua mliona venye kulienda airport, ji watu wakakosana, kila mtu akaenda kivyake nini. So Amina akakuja tena baadaye akaniambia, "Msafiree, there's something I want to tell you." So pia mimi amenielezea kidogo na akaniambia kuna venye anaumia, akasema nimuitie Justin. Mnakumbuka Justin ni it's like ni bwana wako, si ndio? Boyfriend. Ni boyfriend ama ni bwana?
boyfriend na ni kama bwana sababu tulikuwa tumekaa pamoja.
Oh, mlikuwa mnakaa pamoja.
Mm.
Eh. So uliniambia nikumtafutie, sijui amekublock, we don't talk. Ulikuwa unataka mkae chini msolve maneno nini na nini. So ukasema akupay attention. Unaona, so na mimi nimejaribu nikaona wacha nimtafute, nikuja tish tuongee tujue nini inaendelea. Sawa?
Yeah.
Yeah, so bro uko fiti?
Manzee, me I'm not okay. After what happened, nimejaribu kuangalia, nika feel like, as a man, hii kitu ikikuhappenia it's very hurting. And honestly, like all my plans were shattered. Hata siwezi elewa, hata siwezi amini because kila mtu ameplan vitu mob, but now hata sijui, this is unthinkable. I was so so disgusted, hata sijui what to do anymore. Na hata nashindwa what I'm coming to do here. You told me we are coming to talk, but napatana umeleta huyu hapa. I'm so angry. I'm so angry. Eh?
But sasa bro, unajua ni vizuri kwanza tumpee time tumsikize juu kuna ameniambia kuna kitu anataka.
Hapana, hakuna time. Hakuna time tunafaa kumpatia. Everything was evident. Nani anakujanga tu kama amekuita babe in front of me? No one else. Ni mtu mmejuana na mtu mmekuwa na yeye na mahusiano. Na this is unthinkable because all the promises zenye alikuwa ananiambia tulikuwa tunakaa nikaa all our things were together. Hata ukiweza muona hapa anajifanya innocent and she knows what she has done. Just look at her. I can't stand her face. She disgusts me. Yeah. Eh? I'm so disgusted. Yeah.
So we don't want you hata kumpea chance ya kuelezea.
Ah, chance ya nini? What chance? Hmm? What chance? Sahi hata I'm wasting my time. I have a lot of things to do. Hata sijui bona we unaniwestia time yangu. Hmm?
Ah, unajua kwanza mimi nilimleta umsikize. Unaelewa bro?
Hapana. Namsikiza nini?
Umsikize kwanza.
Si tulikuwa na wewe pale?
Unajua hata ile ilikuwa tuende kusanitize mambo ikatokea.
Hapana.
Eh.
Hapana, tulikuwa na wewe pale na uliona venye iliendelea. Nini ingine nafaa kuona?
Ni sawa but sasa mbona ulimblock basi?
Eh? What else can you talk with her? Nini ingine naweza muambia? Honestly, what are you asking of me, bro? Eh? I want her out of my life. How is my family going to see me? Hmm? Mtu nimekuwa na yeye hata nitamleta aje kwa familia yangu? Hmm? I don't know even if her parents know what kind of daughter they raised. Nani anaweza kubali huyu na mambo yenye anafanya? Eh? No one would be proud of someone like her.
Anajua alikosea, unaelewa bro?
Hmm?
But sasa wacha tumpe chance, tusikie kenye anasema bro.
Eh. Hapana. Hata sitaki kusikia akiongea. Eh?
Ngoja tu tusikie kenye anasema. Ndio usikie kama pia wewe.
Hapana. I don't want to even to hear anything about her. I don't want to hear her lies anymore. I don't want to hear anything she has to say. I'm totally done with her. She annoys me. I regret even the day I came to meet her. And the way she pretended she's a good person. Ungemuona tu. So annoying.
So usimpe chance, anataka kukuongelesha.
Chance ya nini?
Najua mlikosana ilikuwa kubaya, but sasa si umpe chance muongee naye.
Eh?
At least akwambie kenye amekuitia hapa hivi.
Unajua brother, nothing hurts as giving someone your heart, then wanakubeba tu venye wanataka. Eh?
Ngoja sasa mimi kwa heshima yangu. So kwa heshima yangu tu bro.
Heshima gani bro? Si tulikuwa na wewe pale na ukaona chenye kiliendelea.
Ndio ya niliona.
Eh.
Unaona niliona but sasa unajua pia tusini
Huyu ananitafutia kesi saa hii. Hata wewe kuniita hapa unanitafutia kesi.
Si kesi na kutafutia, imagine.
Unanitafutia kesi juu hasira zenye niko nazo ni mingi sana. Mi sitaki kesi.
Unajua bro, ni sawa, but kuna venye pia mimi alinielezea, but nataka pia wewe kuelezea wewe mwenyewe, but tena tutachunguzia hiyo maneno tujue kulikuwa aje.
Eh? Wewe bro, unanicheza wewe.
Ah, sasa nataka kwanza Umsikize.
Eh? Eh.
Sawa bro? Sawa, wewe msikize. So Amina,
I don't think I have any time. Sidhani niko na time ya kumuongelesha.
Amina, si ulikuwa umesema unakuja kumwongelesha, then umwambie.
Hmm? Look at her with her crocodile tears.
Bro, sikuwe hivyo. Wacha mambo mengi bro. Hebu sasa niniongea naye basi.
Mi nilikuwa nataka kukuja kumwambia ukweli what happened between mimi na baba yake. Na mi sikuwa najua huyo ni baba yake pia.
Huku unajua ni babangu aje? Eh?
So hebu sasa tuanze hivi. Mulimeet aje na Justin?
Okay, tulimeet na Justin nikiwa shule and all of a sudden, unajua hata hatukukaa na yeye that much. Tulimeet na yeye kama nilikuwa shule na hiyo day nilikuwa nimeambiwa niende nitafute school fee. Then you know my family si ile well off family sana. So nile tu nile tu
Bro, this girl is very ungrateful.
Tusikie tu kwanza.
Eh?
Tusikie tu.
nile tu kutafuta tafuta. So venye tulikaa na yeye akaniuliza so nitafanya aje na mambo na shule, nikamwambia nikipata job I'll just do. Then haikumaliza some days, I think ilimaliza something like 2 days. Then
Na mlikuwa mnakaa naye? Mlikuwa mnakaa na Justin?
yeah, unaona venye sasa nilitoka shule bado sikuwa nataka kurudi home.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza bro. Wewe tulia kwanza.
Bado sikuwa nataka kurudi home sababu nilishaambiwa niende nitafute school fee na bado sikuwa nimetoka. Sasa tukaongea na akaniambia anaweza ni host, unaona, of which I was grateful. So nika move in na yeye tukakaa. Sasa venye aliniuliza na plan aje.
Unaosha mtu akioshwa anaona ni kama amesaidika. Unaona umejifikisha vizuri, si ndio?
Ni sawa bro, si tumsikize. Ni sawa bro. Ni sawa.
Eh? If you could just see yourself then. Hmm?
Wewe tulia bro. Endelea.
So akaniuliza na plan aje na mambo na kwenda shule, nikamwambia for now nikipata job I can just do that job. So akaniconnect job kwa spa fulani, mini supermarket.
Hebu ongeza kwa sauti kidogo.
Akaniconnect job kwa mini supermarket fulani hapo, then nikaenda.
Kwa mini supermarket, but si supermarket kubwa.
Yeah, ni mini supermarket kadogo tu, si kubwa. So nikaenda hapo, nikaanza kufanya. Sasa venye nilikuwa nafanyangu, najua mimi sikuwa napenda kukaa na
No.
Ngoja kwanza bro.
wasee.
Ngoja tumsikize amalize ndio uongee.
Eh?
Sawa bro?
I have something to say.
Tumsikize tu. Eh, ni sawa eh.
Eh?
Mi sikuwa napenda kukaa na watu. Sasa nilikuwa napendanga kukaa peke yangu tu because unajua nimekuwa na stress mingi. So yeah, nimekuwa na stress mingi because yani maisha yangu venye ilikuwa haikuwa poa. So nilikuwa nakaanga tu peke yangu time yeah, time hakuna watu nilikuwa nakaanga tu peke yangu tu sababu nilikuwa na stress zangu.
Hapo kwa supermarket unafanya kazi.
So kuna huu boss alikuwa anakujanga ananiona venye nimekaa ananiuliza shida ni nini. So mi nilikuwa nikimwona akikuja najipea shughuli natoka hapo hivyo. Yeah, so ilifika siku ingine akaniita kwa ofisi akaniuliza shida ni nini. Na hiyo siku sikumwambia shida ni nini. Nikamwambia tu ni tu vitu zangu tu, vitu tu za ladies. Yeah. So baadaye tena akaniita the following day akaniambia nataka nimwambie ukweli juu mi ni employee wake. So ndo nikamwambia niko na stress zangu na nilikuja hapo nifanye job nipate school fee because I'm a student. So venye nilishamwambia hivyo akaniambia akinipea help naweza kubali. Nikamwambia yeye anaweza kubali tu help because
Una meet two strangers na unaanzia you trust strangers.
Ngoja kwanza bro, ngoja kwanza tumuelewe.
Eh?
Juu yeye alimwambia ni mambo ya help. Huyo bosi alikwambia nataka.
Usaidizi mi sikuwa namsaidia.
Ah, ngoja kwanza bro, ngoja usikue hivyo haraka ku nini kuconclude maneno bro.
Eh?
Sawa? Ngoja tumusikize.
Huyo hata mi naweza mpiga bari saa hii. Kwa sababu like ladies wanamezoea tu kudanganya tu.
Ni sawa, but tutachunguza tu.
Kudanganya. Kwa hiyo maneno yote ikifanyika nilikuwa wapi?
Tutachunguza kwanza.
Hatukuwa tunakaa na wewe na unaniambia venye things are going okay. Eh?
Sasa bro,
Hiyo maneno yote ilikujia wapi?
but sasa bro si utulie. Si unasikia alikuwa anakaa super, alikuwa anakaa solo ni alafu from there
Mbona hata aniangalii?
bro tulia.
So venye huyo aliniuliza kama anaweza nipea help, mi nikamwambia nitashukuru, sababu aliniuliza nikipata job yenye naweza lipwa zaidi ya pesa yenye napata hapo naweza enda. Nikamwambia yeye, akaniambia kama naweza fanya nje ya Kenya, nikamwambia ni sawa. So baadaye venye aliniambia hivyo ndiye akaniambia, "Are you sure unaweza fanya nje ya Kenya?" Nikamwambia eh. Akaniambia kama nishai jaribu. Nikamwambia venye nilimaliza shule nilikuwa natakanga kuenda venye nilimaliza form 4, lakini sasa venye nilitafuta passport baadaye vitu zilikuwa zikakuja zikakuwa scattered, so siku make kuenda. So nilikuwa na passport. So venye nilikuwa na passport hivyo akaniambia hiyo itakuwa easier. Sasa baadaye haiku take long, kila kitu itakuwa sawa. Akaniambia my visa is ready, I can go. Hivyo tu. Sasa mimi juu Justin ni mtu wangu na tulikuwa tunakaa na yeye, bado sikuwa nataka kumwambia kama vitu bado hazikuwa sawa.
But sasa mlikuwa mnakaa naye, but sasa ile pesa ulikuwa unapata ilikuwa kidogo.
Hapana, kwa hiyo mini supermarket sikukaa one month hadi. Nilikaa tu some weeks, then jamaa kani connect. So hiyo yenye ilikuwa inaenda kuwa my last week ndo connection ikatoka, mimi nikaenda majuu. Yeah. Sasa mi nilimwambia tu kuna jamaa fulani amefanya nikapata connection, so naenda kutengeneza pesa, at least nikirudi tutakuwa sawa, na yeye pia alikuwa happy akasema ni sawa.
Oh, but sasa alikuambia amepata connection ya kwenda Dubai.
Mimi huyu dem alikuja akanipata akaniambia amepata a chance na amekuwa akitafuta hiyo chance ya kwenda majuu place, yani hata anaweza jibuild, atafute school fees juu ni kama haikuwa enough. Mi nikamwambia mi ni sawa juu alikuwa ameshare na mimi kuna venye amekuwa akijaribu kutafuta kazi. Nikamwambia mi ni sawa, you know I trust her. Eh? Lakini sasa disgrace yenye nimepata baadaye hata heri ningejua.
Ngoja kwanza bro. Ni sawa, but sasa mimi nataka nielewe hii story venye ilikuwa.
Eh? Eh.
Haya, ukamkubalia akaenda Dubai.
Eh, nilimkubalia because before that tulikuwa tumestruggle na yeye sana. Unajua ni ile tu sikudai kumwambia. You know pale tuko na ka business kidogo. Sasa mi nikaona manzi yangu amestruggle sana. Mi nikapoa nikapata ka chance pale naweza mconnect, akapata hapo job.
Kwa hiyo kwa mini supermarket.
Eh, kwa hiyo kamini supermarket. Kumbe hapo ndio wanaenda kupatana na babangu.
Ngoja, ngoja kwanza.
Eh?
Haya, kwa hiyo hii mini supermarket yenye ulimconnect huko, umesema baba huyo alikuwanga bosi wako, si ndio? So hii mini supermarket ilikuwanga ni ya nani?
Hii mini supermarket ni ya babangu lakini ni ile sijakuwa pale sana. Nimekuwa tu akiniambia ni manage, so akaniambia kuna chance naweza andika wafanyikazi.
Umletee muandike.
E, nimletee.
Oh,
Sasa nikaandika mfanyikazi, nikaleta mfanyikazi as kama huyu ndiye alikuwa bebu wangu at that time. Nikaona hakuna haja tusuffer na yeye kwa nyumba na unajua siwezi ambia babangu niko na mtu wangu naleta kwa kazi. So nikaona tu ni mconnect aingie kazi, at least mambo ikuwe rahisi. Eh, sasa imekuwa hivyo. And I could never imagine.
Ngoja kwanza.
Eh?
Ngoja. So
I could never imagine something like that can happen.
ni sawa bro, tulia.
Eh.
Kuna kitu nataka nielewe.
Eh.
Ulimconnect kwa hiyo kazi, hiyo mini supermarket ni yenu sasa? Ya baba yako.
Eh, hiyo ni Ni ya baba yangu. Hiyo ni yetu.
Oh. Eh.
Eh.
Oh. So uwe huku unajua huyu ni baba, huyu bosi ni baba ya huyu ya Justin.
Mi sikuwa najua because mi hakuniambia hiyo mini supermarket ni yao.
Unajua these days ujuangi wasichana wako aje, so huwezi enda ukibrag everywhere ati you own a mini supermarket to everyone.
Oh.
You don't know the true colors of these girls. Hebu imagine kama ningekuwa nimemwambia hiyo supermarket ni yetu, nini ingine ningepata?
Ngoja kwanza.
Kama hii maneno imetana TV, eh, what would have happened?
Tusinini hivyo kwanza bro, Ndio ni sawa, but tusipeleke maneno hivyo bro.
Eh? Eh, eh.
Unaona? Kwanza tu unaona venye anaendelea kutupea story. Nataka nielewe au kama wakaelewana na babako sio kuja Kenya, sijui atakuwa bibi wa pili nini na nini. So unataka tuelewe kwanza bro. Unajua before you take action bro, ni vizuri pia usikize mtu.
Ah, mi am ready kumwacha mimi. I can't continue with her.
Ni sawa, lakini kwanza juu mimi ndiye aliniita airport sijui nikuja kukusanitize nini sorry kama so nikapata mambo imeenda sagine mndege mkakosana, so lazima pia nijue nini ilikuwa inaendelea zaidi ya hapo. Sawa bro. Yeah. So from there ukaenda akakuna kitu ukaenda Dubai.
Akaniconnect nikaenda Dubai.
Kuna kitu alikuitisha before uende Dubai anything?
Hakuna.
Hakuwahi kuambia hata mambo ya mahusiano nini na nini?
Hakuwahi.
Hakuwahi kuambia?
Hakuwahi niambia. Mi alikuwa aliniambia tu ananipea help. So mi nilikuwa namuona kama destiny helper and since I needed money by then nikasema it's fine. Naweza enda. Yeah.
So after kuenda there?
So after kwenda nikalearn vizuri, nikapata boss wangu mwingine. So baadaye baadaye, unajua sasa kuna job yenye aliniconnectia, si kama hizi za hao, unaona. So ilikuwa job poa, unapata anafanya hata something like 2 hours. So ilikuwa job mzuri because alikuwa anajua na watu. So baadaye baadaye ndiye akaanzanga kunitext, kwa aje, umekula, huko kuko aje hivyo. After kitu kama 2 weeks akaanza kuniambia ananipenda nini nini. So
Mbona hukuniambia hii maneno yote ikifanyika? Si we were talking every day. Si I was texting you every day. Si we were calling. Hii maneno yote mbona huku unaniambia?
We, si uongee mface direct. Unajua yeye ndio umekuja kuambia.
Hii maneno yote mbona huku unaniambia?
So nataka nielewe hivi bro. Wewe ulikuwa unajua mtu mwenye amemfanya akaenda Dubai ama yeye alikuja akakwambia?
Mi sikujua, I never knew. Sikujua ni nani. Aliniambia tu amepatana, amemsaidia. Najua alikuwa na shida zake, nikamwambia ni sawa. Lakini hii maneno yote inatokea nikiwa wapi? How much have I helped you, baby?
Aya, ngoja.
Nimekusaidia mambo ngapi? Hii ndio tu uliona ikiwa ngumu uniambie.
Ni sasa si unasikia amesema alikuambia akienda Dubai. Si ndio? So from there ukaenda huko, jamaa akaanza kukukatia nini na nini, ukafanya nini?
Hakuanza kunikatia immediately, alingoja nikaanza kuniuliza job iko aje, if any case kuna mtu mwenye anani frustrate over there, nikamwambia I'm fine. Akaniambia kama kuna kitu ina go wrong nisi hesitate kumwambia. Sasa all of a sudden akaanza kuniambia oh, kuna siku aliniambia good night sweetheart, so mi nikamuuliza eh sweetheart, ndiye akaanza kuniambia oh, mi huwa nakupenda nini nini. Juu sasa alikuwa amenipeleka huko, mi si ilibidi tu nimwambie ni sawa. Unajua kuna kwanga na ile kufake kitu, kudanganya tu mtu. Sasa time ameniambia I love you, namwambia I love you too.
Nitajuaje yeye si yeye alikuwa anamuita baby?
Tutachunguza tu kwanza.
Nitajuaje?
Eh, ndio anatupea story hiyo, tutachunguza, wewe usijali. Usijali. Tutachunguza tu hiyo story yote tujue. Sawa? Aha, from there.
So from there tukaanzanga kuchat, tulikuwa tunaongea hivyo hivyo, ananiuliza mpaka sasa ilifika time before hapo akaniambia sasa my first month ikiisha naweza kwanga namtumia pesa na kwange akinifungulia mabizna, hata nikitoka huku narudi shule na inapata kama nishapata do pia kama niko na source of income. Sasa venye nimemtumia tumia hivyo for 3 months, 4 months hivi akaanza kuniambia oh, unajua mi nakupenda na niko serious, nataka kurudi Kenya ukuwe bibi wa pili.
After all we have been through, you are trusting someone you don't even know with your money. Eh?
Ngoja kwanza. Sawa bro.
Mi nimekuwa tu hapa nimekusupport, yani uko tu kwa mtu mwingine, si ndio? Eh?
Ngoja kwanza. But sasa unajua hii hapo walikuwa wanaongea, hawakukuwa pamoja.
Hapana, hii bro, this one hurts. Mimi nilikuwa namwambia plans zangu zote, ile do niko nao namwambia tunaweza fanya hii na hii.
It hurts.
But yeye anaenda anapata tu someone random na wanapanga maneno yao. Where am I in all this?
So Ulikuwa unamtumianga pesa?
Yeah, nilikuwa namtumia pesa like monthly.
Baba ya huyu?
Yeah, lakini by then mimi sikuwa najua ni baba wa huyo.
Huko unajua?
Yeah.
Yeah.
Sasa nilikuwa namtumianga pesa, sasa ndio fourth month akaniambia anataka aanzishe biashara mingi sababu nikikuja mi nitakuwa second wife wake hata nikirudi shule. So nikamwambia that can't happen because mimi niko na mtu. Akaniambia huyu mtu niko naye mbona hakuni help, yeye ndiye alikuja akanisaidia. Yeah, so akaanza kunithreaten. Akaniambia nisipokubali kukuwa bibi wake wa pili ataniharibia kazi. So since sikuwa nataka niharibie kazi, nilimwambia it's fine, nitakuwa nakutumia pesa basi nikulipe because alisema nimlipe. So nimekuwa nikimtumia hizo do every month. Mimi hata tangu niende huko nilikuwa naweza pata kidogo tu maybe ya nini, maybe niki overwork hiyo nikiwork overtime ndo nilikuwa natumia Justin. Yeah.
Bro, unajua mi nimesupport huyu mtu sana bro. Hata ile
But bro, pia kuna kitu pia unafaa umhurumie pia kidogo hapa nimesikiza.
Nielewe nini? Siwezi, kwani wewe umeanza kuside na yeye?
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza bro.
Umeanza kuside na yeye?
Umesikia kwanza pesa yake yenye alikuwa anafanyia alikuwa anatumia baba yako. Unajua pia hakukuwa anajua kama ni baba yako.
Mbona atumie babangu?
Sio sasa ni venye alikuwa anamthreaten. Unaelewa bro?
Mi sielewi.
Alikuwa anamthreaten.
Sijaelewa at all.
Unaona?
At all.
Alikuwa anamthreaten, unaona? So ulikuwa unamtumia do kila month ya eti kwa nini hivyo kila mwezi?
Nilikuwa namtumia pesa sababu okay, nilikuwa namtumia pesa because hapo hapo mwanzoni tulielewana nitakuwa namtumia pesa, ananifungulia business, and so nilikuja kumtrust sababu niendo mtu mwenye aliniconnect job, so nilikuwa najua si mtu mbaya. After all I knew penye yuko. Unaona, so nilisema huyu mtu hawezi potea na do zangu, and after all ni Justin aliniconnect hiyo job, so hata akipotea bado Justin angemfollow up.
But sasa huko unajua kama ni baba yake?
Mi sikuwa najua kama ni baba yake kabisa. Yeah.
Yeah. So ni kusema hamjailala na yeye?
Hatujawai, hakuna anything yenye imewahi happen kati
All that has happened, nitaamini aje? You know, hata sijui my own dad.
Unajua amesema before aende huko hawakuwa wana date. Yeye alienda huko akaanza kumunini.
Nitajuaje?
Tutachunguza tu, tutachunguza.
Nitajuaje? Nitajuaje?
Tutachunguza kila kitu tujue.
Sijawahi lala na huyo mtu.
Tutachunguza tu.
Sijawahi.
Eh?
Sijawahi.
Hujailala na yeye.
Mm.
So saa hizi of course do zako karibu ya investment zako nini zote yeye ndio anajua.
Yeye ndio ako nazo sababu venye alianza kuni threaten sasa ilikuwa inabidi venye alisema kama siwezi nianze kumlipa. Nimemlipa pesa mingi sana.
No wonder hata umeparara hivi.
Every month nilikuwa namlipa.
Yeah? No wonder hata ameparara hivyo. Yeah. Eh? No wonder.
So wewe unaona kwanza ni vizuri babako venye alikuwa anamfanyia.
Nitajuaje?
Ah, ngoja kwanza hiyo yenye eti amempeleka so anamtumianga do kila mwezi, sijui ukipeleka mtu Dubai.
Eh? Unajua mimi hakunipatia any information.
Sasa according to you.
Alitoka tu akaenda. Eh?
Sikuenda Dubai alikuambia ameenda.
Eh, alitoka tu akaenda.
So according to you.
But hizo plans zingine zake zote aliona tu anyamazie.
But according to you
Eh?
But si nilikwambia naenda ama
ndio.
Uliniambia lini?
sikukwambia? Si nilikwambia naenda mpaka nikakwambia nimepata mtu.
Uliniambia lini? Uliniambia hizo plans zenye ulikuwa nazo? Eh? Uliniambia hizo plan ulikuwa nazo? Baby, nani amekumanage hiyo time yote? Nani alikuwa hapo for you?
Ni wewe.
Eh?
Ni wewe, mi sikatai. Na mimi singekwambia vitu zenye na go through because nilikuwa najua utakasirika.
Nikasirike kwa nini?
Since that ni wewe ndo uliniconnect hiyo job na tena ujue ni yeye ndiye ameniconnect. So mi sikuwa nataka ujue ni yeye ameniconnect. Nilikuwa nataka tu after that nikirudi tuanzishe biashara, life ikuwe sawa.
But at least hata ungemwambia mtu mwenye amconnect exactly angejua ni baba yake.
Mi nilimwambia tu nimepata mtu ameniconnect na by then alikuwa happy, so hakuwahi niuliza ni nani aliniconnect. Aliniambia tu kama umepata connection you go enda ufanye kazi urudi. Yeah.
So sad man. Sasa venye saizi huko kuna do yenye yoyote yenye baba yao amekupea?
Hakuna.
Hmm?
Hakuna.
Sasa anakupigia simu?
Hapana.
Hmm?
Mm-mm.
So alikuambia kama ufanyi venye anakuambia mambo ingine yote utapata.
Yeah, because aliniambia nikiwa huko nikirudi lazima nilale na yeye, na mimi pia sasa nilikuwa namdanganya tu ni sawa ni sawa, mpaka sasa venye alianza kunithreaten nilifanya mpaka siku nilikuwa narudi sikumwambia.
Yeah, maze, so guys umesikia it's a very sad story. Huyu hakukuwa anajua kama mwenye aliconnect huko na majuni baba yake. Unaona bro? Yeah. So kumbe mlikuwa na super, ukapeleka udemu huko hiyo mini supermarket, ukampeleka huko. Kumbe ilikuwa yenu. Pia wewe hukumwambia ni yenu, unaona sasa? So lakini mambo wape ni hivyo. So kenye mimi nitafanya bro, kama mmeelewana, unaona? So mimi naweza kusanitize ama pia yeye ni msanitize ndio tujue what's happening next. So wewe unaweza taka kuambia Justin nini?
Mi naweza taka tu kumwomba msamaha. Yeah, naweza taka tu kumwomba tu msamaha, nisamee tu. Yeah, hizo vitu zote zilikuwa hazikuwa okay, ilikuwa tu kitu ya kufanya kama kutafuta do tu. Yeah, haikuwa ati.
Huyu dem hata inaweza kuwa ana pretend saa hii.
Okay, please, please,
Eh?
Babe, wacha
please, please. I'm sorry,
Huwa
tutachunguza bro.
please, please, please,
ananitafutia kesi bro.
Ngoja.
Eh?
please. I'm sorry.
Unajua amejieleza,
I'm sorry.
Ananitafutia kesi huyu.
venye
I'm sorry,
Eh?
amejieleza bro, pia mimi
please. I'm
Ah,
nimemuelewa kwanza.
sorry.
hapana.
Unaona, tutachunguza tu.
Lazima nijue ukweli, lazima nijue ukweli wa mambo.
Tutajua tu.
I'm sorry.
Eh? Lazima nijue ukweli wa maneno.
I'm sorry.
Tutachunguza bro.
I'm sorry. I'm sorry, please.
Lazima nijue maneno venye imekuwa.
I'm sorry. Nisamee tu, I'm sorry. I'm sorry.
Lazima nijue maneno venye imekuwa.
Sasa unasikia anakuomba msamaha.
I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I didn't
Toka hapa.
Sasa si
mean to do it. I'm sorry.
bro,
I'm
Eh?
si anakuomba msamaha.
sorry.
Atoke, atoke aende.
I'm sorry. I'm sorry, please. I'm sorry. I'm sorry to keep secrets from you. I'm sorry. Okay. I'm sorry. I'm so sorry.
I'm sorry, please.
Bro, umemsamea?
I'm sorry.
I need my time.
You can ask your dad if any case kuna kitu tumefanya na yeye.
I need my time.
Please, I'm sorry.
Mimi sitaki kuongea na wewe sahi.
Please, please, I'm sorry.
We will talk later.
Msafiree muongeleshe.
Sitaki kuongea na wewe sahi.
Aki, si unajua ni wewe ndo
So mtaongea baadaye.
Honestly, I don't want to talk with you now.
nakupenda. Aki, si unajua ni wewe ndo nakupenda. Aki, please, please, I'm sorry.
I don't want to talk with you now.
I'm sorry.
I need my time.
Wewe ulifanya makosa sababu kuniuliza huyo boss ndio babako. Au kuniambia hapo hivyo ni kwenu.
Hiyo ni makosa gani hiyo nilifanya? Eh? Mbona nikuambie ni kwetu?